E bwana, kama uliweza kusikia yule ambaye aliolewa na baba mzazi, yani baba yake na kuzaa naye mtoto, taharuki kubwa ilitokea. Leo tupo naye hapa, tutakwenda kujua namna gani alishawishika kwanza kutokea kwa Mtanzania kweli kuzaa na baba mzazi, yani baba yake kabisa, kutoka naye kimapenzi ilikuwaje? Utakwenda kumsikiliza, tupo naye hapa. E bwana, dada, mambo vipi?
Safi.
Kwanza vipi, unaendeleaje?
Endelea vizuri.
Mtoto vipi?
Yuko poa.
Bwana, tungependa kushare story moja mbili tatu inayokuhusu wewe kuhusiana na trendi, lakini vile vile mikasa wamekuwa wakikuzungumzia sana, tukaona so vema tuje hapa moja kwa moja. Ni kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo tungependa tushare na wewe story tujue ilikuwaje mpaka ikawa hivyo. Kidogo tungeomba short story.
Kiukweli, yani mpaka mimi nimefikia nimezaa na babangu mzazi, tatizo lipo kwa wanaume, nyie wanaume hasa.
Hebu kwanza turudi kwanza kwa mtazamaji, haujajitambulisha, unaitwa nani?
Naitwa Amina.
Amina.
Ndio.
Amina, haya mambo ni ya kweli kabisa
Ndio, kweli, na nimezaa mtoto na babangu.
na anafanana naye?
Kila kitu tena babangu anajua kutoa kweli kopi.
Okay, sasa tutamuona baadaye kidogo mtoto, lakini tuweze kujua vitu gani ambavyo vilikupelekea na ilikuwaje, tusimulie mwanzo, japokuwa umesema sisi wanaume sisi tumehusika vipi?
Hapo nyuma nilikuwa na mahusiano na mwanaume wangu. Na tulishaenda kwa wazazi kabisa, tulikuwa tunaenda kabisa kwenye hatua ile ya kufunga ndoa mimi na yeye.
Yaani ulikuwa na mpenzi na ukampeleka kwa huyo huyo baba yako, yani kwa baba na mama au baba mwingine, mama aliolewa sehemu nyingine,
Nilimpeleka kwa babangu, mama na babangu wametengana. Kwa nilimpeleka kwa babangu kwa sababu babangu ndo tunayeelewana kuliko mama.
baba wa kambo,
Ndo tunayeelewana. Kwa hiyo ikabidi nikamtambulishe kwamba huyu ndo mwenza wangu wa maisha. Lakini sikujua kama mwanaume yule alikuwa hana mpango wote na mimi. Lengo lake tu anitumie, na sikuelewa kwa sababu gani alikuja mpaka nyumbani kujitambulisha, kwa sababu alijua yule ni babangu wa kambo, kwa akachukulia tu acha niende tu kwa sababu sio baba yake mzazi. Mtu mpaka amefikia hatua ya kuamua kuja kwa mzazi wangu, mimi nikajua mtu huyu kweli ana malengo na mimi, lakini kumbe alikuwa na mambo yake binafsi.
Huyo mpenzi wako
Huyu mpenzi wangu sio kwa sababu mimi nilikuwa na hela, maana mimi kwenye vihela hela nilikuwa vizuri na kila alichokuwa nataka nilikuwa nampatia.
ulikuwa unaonga.
Niseme nilikuwa namuonga mume wangu mtarajiwa, sio ni
Wao wanaume wa kuongwa shoi.
Kwa nahisi yeye ndo alichopagawa nacho kwamba huyu mwanamke ana hela, kwa acha nifanye, maana mtu unajua kama ana hela unaweza kufanya chochote imradi anakupa hela. Kwa hiyo yeye nahisi akatumia hiyo kama advantage ya kuja nyumbani kujitambulisha. Tumekaa, naendelea kumpa hela zangu, anachotaka nafanya, nikamjengea kwao.
Nyumba kumbe ulikuwa vizuri eh?
Nilikuwa vizuri kwenye hela, familia yetu sio mbelile mbelile. Tuko vizuri. Kama mimi tu na akaunti yangu afu na nyumba yangu binafsi. Na biashara zangu ambazo babangu kaniachia.
Aha.
Kwa tukaenda bwana, tunaenda hivyo hivyo na honga, mimi sielewi kama namuonga mtu gani.
Ndo mapenzi haya sasa.
Tufunge ndoa sasa. Hataki, ananivutisha vutisha tu, mimi subiri, kuna mambo yangu nataka niyaweke sawa. Mambo uyaweke sawa miaka mitatu yote mtu anaweka mambo sawa. Mimi nikaanza kuwa na mange, au huyu ameoa. Lakini tangia tu kwenye mahusiano sijaimuona akiwa na mwanamke wala mwanamke yote kumsumbua, sijaiona.
Chatting chatting.
Kwa hiyo nikawa najiuliza kitu gani ambacho kinamfanya yeye ashindwe kunioa. Inabidi niwe mvumilivu. Ikabidi niendelee tu kumvumilia. Lakini bado wimbo wangu kwa huo huo na tulichokuwa tunagombana ni hicho.
Nataka nioe.
Mimi nataka unioe hata kama hatutafunga harusi ile. Nataka tu mimi na wewe tuishi, tu tunaishi pamoja.
Sababu kubwa ilikuwa nakwambia ni nini kutokuoa?
Haniambii yani ile kabisa, ananiambia tu kuna vitu vyangu binafsi ambavyo sitakiwi nikwambie kwanza, nitakwambia. Sasa hizi siwezi kuambia, ni mapema sana.
Vitu binafsi.
Vitu binafsi. Kwa hiyo sielewi hivyo vitu binafsi vitu gani ambavyo mimi sikupaswa kuvijua. Kwa hiyo ukawa ni ugomvi na wimbo wangu ukawa ni huo, mimi nataka tuishi pamoja, mbona kila kitu tunacho.
Unachotaka nakupa. Vitu gani ambavyo bado ambavyo mimi unashindwa kuniambia nikusaidie? Hataki.
Naona mpenda sana.
Yaani nampenda mpaka saizi naongea hivi na bado nampenda, hata akisema turudiane naweza.
Ehe.
Basi ikafikia hatua mzazi wangu mimi sasa ndo akaanza kunisumbua. Vipi wewe? Mbona huyo mwenzio simuelewi? Mshakuja kutambulishana, mmemaliza kila kitu, mnasubiri nini sasa? Nikamwambia mimi mwenzangu ndo simuelewi. Akamwambia nimuite aje azungumze naye. Nikamuita akaenda kumwambia. Vipi wewe, mbona mpo kimya mpaka saa hizi? Ah, mimi mzee kuna vitu vyangu tena binafsi, yani hivyo vitu natakiwa nije niwaambie, sio kwa sasa. Ni mapema sana, natakiwa nikivikamilisha ndo niongee.
Niviweke vizuri. Mm.
Mzee akasema vitu gani hivyo? Ah, mzee nitakwambia tu, ila kwa sasa mimi ndoa ni siwezi. Mimi nikamwambia tu mzee kwamba mimi nimeshachoka, nimevumilia, miaka mitatu mtu anasema vitu vyake, vitu gani binafsi? Kama ana mpango na mimi aniambie. Kwa sababu hivi vitu binafsi anaweza kavifanya hata akinioa, kwamba mimi ndo vinanizuia mimi asinioe.
Mm.
Kwa hapo ndo tukaanza kugombana sasa kwamba kila mtu amemchoka mwenzie. Na nikamwambia arudishe vitu vyangu vyote nilivyomnunulia.
Mm.
Alirudisha sasa. Siku tumekubaliana virudishe, maana kila kitu nilimwandika yeye, nyumba niliyomnunulia, japokuwa wengine mtu akikununulia nyumba inabaki kwenye jina lake. Lakini mimi nilimwandika kwa jina lake yeye.
Mm.
Sikuandika jina langu. Kwa siku hiyo namwambia nirudishie vitu vyangu, tumepanga kukabidhiana hivyo vitu.
Mm.
Akauza akatoroka. Kwa mimi kwangu tena ikabaki ni hasara, nimehonga, nimetumiwa, sijaolewa na mtu vitu vyangu amekimbia navyo.
Mm.
Kwa nikabaki na baba yangu wa kambo, ndo akaendelea kuwa mfariji wangu mimi.
Akakaa kivipi eh? Mlikuwa mnaishi naye?
Mimi mara kwanza nilikuwa naishi na baba yangu huyo wa kambo.
Wakamba.
Japokuwa mama na baba yangu huyo baba yangu wa kambo walikuwa wamefanya nini? Wametengana.
Mm.
Mimi baba yangu mzazi alishafariki.
Mm.
Walikuwa wametengana, lakini baba mimi alikuwa ananipenda.
Mm.
Na akasema huwezi ukaondoka na huyu mtoto kwa sababu nimemlea tangia mdogo.
Mm.
Kwa mama ilibidi aondoke yeye, na mama yangu mimi ni mdangaji tu. Kwa hawezi hata kuwa na mshipa wa kusema niondoke na mtoto, nitamzuia kwenye mambo yake.
Mm.
Kwa akaniacha yule mzee ndo kanilea mimi mpaka hapa nilipofika, na vitu hivyo nilivyo na vyote ni vya huyo mzee.
Mpaka hapo. Mm.
Kwa alivyotoroka yule ndo akabaki kwa mfariji wangu. Maana mama ndo huyo haeleweki.
Mm.
Tumekaa nikaona sasa mahusiano tena kwa saizi siwezi, kwa sababu ile kashanitibua vya kutosha.
Mm.
Nimetumia hela zangu afu mtu kumbe toka ananipotezea muda wangu.
Mm.
Basi nikaendelea kuishi na baba yangu.
Mm.
Naishi na baba yangu, na unajua baba yangu ni mwanaume.
Mwanaume ndio.
Ni mwanaume na sio baba yangu mzazi.
Lakini kwa ukawa unapika wewe nyumbani.
Kila kitu nafanya, nafua nguo za mzee, napika.
Unamfulia.
Hivyo.
Mm. Wewe kila kwa ukafanyika kama mke, ehe.
Ilibidi nifanye hivyo sasa, hana mwanamke pale wa kuishi naye.
Mm.
Kwa mimi ndo ikabidi niwe hivyo mke wake. Kama mke wake, sio mke wake, ikabidi niwe kama mke wake.
Mm. Unamhudumia mshua.
Namhudumia mzee wangu.
Mhm.
Sasa sikujua mzee kama na niseme sio tamaa, kwa sababu mimi yule sio ndugu yangu, amenilea tu.
Mm.
Kwa huenda kuwa alikuwa na vihisia fulani hivi, si unajua mtu kama sio ndugu yako.
Mm.
Akaanza nahisi kunitamani yeye binafsi.
Mm.
Mimi hata nilikuwa hata sina mzuka naye. Ila yeye akaanza kunitamani mimi.
Au ulikuwa una mitego?
Nikashanga. Amna, ila nguo nilizokuwa navaa, mimi ni binti, siwezi nikavaa maronya ronya eti nikavaa sketi libwanga limeshuka mpaka chini, hapana.
Napiga kakimini.
Mimi ni mtoto wa kishua.
Ukiinama mpaja ndende.
Asi unajua tena tunafanya mambo ya uzunguni. Kama wazungu vile unamkisi babako vizuri tu.
Mm.
Kwa na mimi ndo nikaa naishi hivyo.
Kumbe mwenzio inasimama mpaka down.
Ina maana sisi wabongo kumbe sisi ndo hatuwezi tukafanya mambo ya kizungu. Ile hatuwezi sisi tukaifanya.
Mm.
Wale ni wazungu, tuachie wazungu, sisi ni wabongo.
Wabongo wa moto je.
Kwa mimi nikaa napiga hivyo vitu najua. Tena nikiangalia na movie zangu za kizungu, najua Mshua hapa hamna kitu. Nisijisaulishe kwamba yule ni babangu wa kambo.
Daddy, mwa, mwa, daddy, welcome tayari.
Na babangu na babangu ni HB.
Eh,
Japokuwa ndo anaelekea kwenye uzee lakini ni HB. Ni mzuri.
kwa mama alikuwa sahihi, alichagua.
Mamangu kuchagua najua.
Ehe.
Kwa tukaendelea kuishi hivyo. Napiga mapigo yangu. Mzee kumbe ananimezea mate kila siku ananiangalia. Akaanza bwana. Kama ile mtu anataka anataka kutongoza, kaanza anakuja na vizawadi.
Wow.
Maana leo kaniletea chupi.
Ah, ai, ai.
Kesho nashangaa sijui kaniletea sijui chocolate, sijui za I love you, sijui. Sasa mimi najua ni mzee tu. Mambo yetu ya kizungu.
Mnaishi kama wazungu.
Wazungu potezea huko. Kesho tena amekuja na hiki vinguo, vimini tena ndo akazidi kuniletea vimini zaidi. Makeup, perfume hizi zinanukia vizuri, lakini lazima ziwe na vikopa kopa.
Mm, mm,
Sijui vibarua vile kama mtu anaenda kumpelekea mpenzi wake.
mm,
Sasa mimi nikanachukulia hapo. Kumbe mzee ndo amekufa ameoza, anashindwa tu kufanya nini, kuzungumza ile aibu kwamba ni mtoto.
mm,
Lakini mimi nikaanza kujiongeza. Mzee huyu mbona hivi vimezidi hivi, vimekuja vimezidi, mara vibarua, na tuko wawili tu humo ndani, nyumba kubwa.
mm, mm,
Siku sasa napiga deki, niwe na madhangu napiga deki, nimepiga kigauni changu, kumbe mzee amesimama nyuma ananiangalia. Sasa ile ni name hivi,
mm,
namuona ametoa macho tu ananiangalia hivi. He, niambia baba vipi? Ah, mwanangu. Ah, amna. Nimeona tu hapo yani unapata shida sana, sijui nikutafutie mfanyakazi. Ah, kumbe alikuwa anaangalia mambo yake bwana.
mm,
Hamna baba, mimi niko poa tu, usitafute mfanyakazi, mimi nitafanya hizi kazi.
mm.
Ah, sawa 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 mwanangu. Ah, lakini mwanangu baba.
Ya, mambo ya moto haya.
Nani chumbani kule vipi umetandika? Mimi nimetandika tayari au kuna kitu kingine? Ah, sijaingia bado, sijaangalia kama kupo sawa. Ah, kupo sawa baba. Ah, chai je? Baba chai tayari ipo mezani, mbona nilikuamsha kabisa uje unywe chai? Ah, ni sawa, ni sawa. Nikaona hapa. Nikaanza kuwaza sijui niondoke. Lakini nikaona kuondoka hapana.
Itakuwa ya moto.
Baba hawezi kufanya vitu kama hivyo. Nikachukulia tu poa. Ndio hivyo vya kusema wanakuambia watu usichukulie vitu poa. Naendelea kukaa, naendelea kukaa. Siku nashangaa usiku anakuja kwangu chumbani. Na mimi waga nazima taa. Amenyata amekuja chumbani. Kaanza kunifunua huku chini.